Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribisha kwenye darasa la leo. Leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba ni nini ex wako hataki ujue. Kwa leo tunakuja na siri 13 ambazo ex wako anapambana usijue. Sasa leo nimeingia kwenye kichwa cha ex wako dakika hii nikaweza kutoa hisia hizi ambazo nakupa na ndo ukweli wa mawazo, fikra na hisia za ex wako juu yako. Pale mnapoachana, haya ex wako hataki uyajue hata siku moja. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ex wako hataki ujue, hajui kama alifanya maamuzi sahihi ya kutengana na wewe. Yaani hana uhakika kuhusu uamuzi wake wa kutengana na wewe. He or she is not sure. Nikiwa na maana gani? Watu wengi wanapoachana na wenzi wao wanakuwa hawana uhakika 100%. Watu wengi wanapovunja ndoa wanakuwa hawana uhakika kwa sababu wanakuwa hawajui faida na hasara zake. Kwa hiyo wengi wao wanapokuwa wameachana huwa wanaanza kupima uzito, asilimia gani ya faida au ya hasara ni kubwa. Na mara nyingi watu wakifanya tathmini wanaona kwamba walikurupuka wakachukua maamuzi ambayo hasara inakuwa ni kubwa kuliko faida. Ndio maana asilimia kubwa ya wenzi wao huwa wanapambana warudi, kwa sababu migogoro inapotokea, ina maana sababu ya kuja kuvunja yale mahusiano inakuwa ni ndogo sana kulinganisha na sababu ya kuendelea na yale mahusiano. Ila kwa sababu mwanadamu amegawanyika sehemu tatu, yani mwili, akili, mwili, nafsi na roho. Basi ndani ya nafsi kuna vitu vitatu ambapo kuna maamuzi, kuna hisia, lakini pia kuna akili. Sasa unakuta hisia inakuwa na nguvu kubwa. Kwa hiyo migogoro mingi inayoleta uvunjifu wa mahusiano ni kwa sababu inaongozwa na hisia. Kwa hiyo hisia zinakuambia kwamba huyu hafai kabisa. Kwa hiyo ile conclusion inampelekea mtu akuache. Kwa hiyo mnapokuwa mmetengana, ina maana mtu anaanza kujuta pale anapoanza kukosa vile vitu vya msingi ambavyo alikuwa amezoea kuvipata kwako, au ni mwanaume au ni mwanamke. Kwa hiyo uhakika ule kukosa ni kitu ambacho huwa haujui, lakini kinakuwa kinamtesa sana yule anayekuwa amekuacha. Lakini kitu cha pili, yawezekana alihifadhi baadhi ya vitu vyako. Hichi kitu watu wengi hatujui, tunahisi tunapoachana na ex zetu basi kila kitu chetu wanakitupa. Lakini asilimia kubwa, nimefanya research nikagundua na nilizungumza na baadhi ya watu, anashangaa, mbona ameachana na mimi lakini bado anavaa nguo yangu? Ameachana na mimi lakini bado ana saa yangu. Ameachana na mimi lakini bado anavaa viatu nilivyomnunulia. Kwa asilimia karibu 80 ya ex zetu bado ana vitu vile vya kwetu. Nikiwa na maana gani? Hawataki kutupoteza. Kwa hiyo bado wanatuhitaji, bado wanatutaka, japo hisia zao kwetu zinakuwa mchanganyiko, zinakuwa hazieleweki. Lakini kitu cha tatu, wanachumbia watu wengine. Ex zetu wanapotuacha au ex wetu anapotuacha au ex wako anapokuacha, wewe usije ukahisi kwamba hachumbii. Hapana, wengi huwa wanachumbia wengine ili kuondoa yale maumivu ya kukaa peke yao. Lakini mengine pia huwa wanachumbia ili kama njia ya kumove on. Lakini asilimia kubwa ile huwa tunasema ni rebound relationship, ambayo huwa haiji kudumu. Inaweza idumu kama pale anapochumbia kwa muda huo patampa furaha kuliko kawaida, hata kama ni furaha, lakini baadaye kwa sababu wewe umezoea naye, umetoka naye mbali, na wenda kipindi mnaachana, si kusema kwamba alikuwa hampendani, ila kuna sababu. Kwa hiyo unakuta memory yake juu yako huwa haifutiki. Ndio maana wengi wao huwa tunaacha yale mahusiano mapya, tunatafuta kupambana kurudi kwa ex zetu. Lakini kitu cha nne, bado anafikiri juu yako kila wakati. Ex anapokuacha, hata kama mligombana, hata kama mlipigana, hata kama mlifanyana vituko, lakini akishaondoka ataanza kukumbuka. Hiyo inakuja kanuni ya kitu kuwa mbali kuvutia, lakini inakuja kwenye kanuni kwamba bidhaa inapokuwa adimu inaongezeka thamani, lakini inakuja kwenye kanuni ya kwamba mgeni anapokuja hata kama akusaidii basi utamwona wa thamani. Kwa hiyo kumbe hiyo ni kanuni ambayo inaonyesha bado anakukumbuka kila wakati.
Kwa hiyo usije ukaanza kuhisi oh, basi anikumbuki kwa sababu tuliachana kwa kugombana. Hapana, bado anakukumbuka. Ndio maana huwa anawafundisha namna ya kuweza kutengeneza mvuto ili afute ile kumbukumbu juu yako ya maumivu, aanze kukuthamini na kuhisi umebadilika. Lakini kitu cha tano ex anachokuwa anakiwaza, ex wako hakuwa mwaminifu kabisa juu ya sababu za kukwambia kwamba kwa nini mwachane. Asilimia kubwa watakwambia sababu, lakini zile sababu sio za dhati. Wao wana sababu maalum. Mwingine anaweza kuache wewe unaona kwamba mmetofautiana, mmegombana, lakini yawezekana kuna sababu nyuma ya pazia, labda anachiti. Kuna sababu nyuma ya pazia, labda ni mtu ambaye ulikuwa ni labda amesha kuchoka au mvuto umeshaisha. Kwa hiyo sababu ile atakayokuambia live ni uongo, ila yeye anakuwaga na sababu zake nyingine. Ndio maana unakuwa unapambana, lazima uzijue ili uweze kujua namna ya kumbadilisha ex wako ili arudi kirahisi. Lakini sababu ya sita au siri ya sita ambayo ex wako huwa anakuficha ni sehemu ndogo ya huyo ex wako wa zamani huwa anahitaji aondoke. Yaani asilimia ndogo huwa anataka aondoke. Mnapokuwa mmetengana, ex asilimia ndogo ndo anataka aondoke. Lakini point ya saba ni asilimia kubwa huwa anataka asiondoke au arudi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ex tunapoachana nao, ndio maana wengi wetu huwa wanaanza kuonesha ishara tofauti tofauti za kuhitaji kurudi. Hata kama muda mwingine tunawabembeleza, tuna nini, watarukaruka, watatutukana, watatudharau, watatukatia mawasiliano, lakini akilini mwao wanataka watukomeshe, lakini bado wanataka turudi. Ndio maana asilimia kubwa unapoacha kuwatafuta, wao wanaanza kukuhangaikia. Ndipo utakapogundua kwamba hata kama aliniacha, lakini bado ananipenda. Lakini nane, unashangaa anatazama tofauti, yani ana mtazamo wa tofauti kwa sasa juu yako. Anapokuacha ex, hakuoni tena kama mpenzi wake, anaanza kukuona mtu mwingine, anakujengea picha nyingine. Unapoachana na mtu, ndio maana lazima uwe makini kuna kudiri na jinsi utakavyo react. Ndio maana tunapokuwa tumeachana nao, usifikiri bado atakuheshimu, atakuona kama mpenzi wake, atakuthamini, atakuona kama mtu mwema. Hapana, ataanza kukuona msaliti, ataanza kuona muuaji, ataanza kuona ni mtu wa ovyo, ataanza kuyeni kukuchukia na kukuona muda mwingine ni mtu ambaye ulikuja kama kumharibia maisha. Lakini kitu chengine cha tisa ambacho lazima ukielewe, ambacho hukijui, ambacho lazima leo ukijue, ni kwamba siku zote hafanyi vizuri au haishi maisha mazuri na maisha bora kama unavyofikiri au kama anavyosema. Inawezekana baada ya kuachana unashangaa na posti mitandaoni akiwa mwenye furaha au taarifa utakazozipata, sasa hivi bana yuko vizuri, lakini kihalisia moyoni anaumia. Na yote hayo muda mwingine anayafanya ili kukuficha usoni, lakini moyoni anaumia. Lakini kitu cha kumi ambacho ukijui ni ex wako siku zote anaogopa kwamba wewe umeachana utamove on mapema. Hicho kitu huwa anakiogopa. Ndio maana ex wako anapoachana na wewe huwa anahitaji hata usije ukaolewa au ukapata mwenzi au ukaishi maisha ya furaha au uka move on mapema. Hicho kitu anakuwa hakitaki. Ndio maana watu wengi huwa wanawashauri, unapoachana na ex wako usitake kuonesha au kutuma status za kuonesha oh, mtu si uko single, si mara oh, unateseka, mara ni mpweke. Hapana, ni kweli unampenda, unamhitaji, lakini usije ukaonesha hayo yote. Hata kama usipoingia kwenye mahusiano, lakini asije akapata siri za kujua kwamba mara unateseka kwa sababu ya kuachana naye. Lakini 11, siri ambayo huijui ni kwamba ex wako anahisi kwamba hatia ya kukuumiza. Ex wako, kumbuka, anahisi hatia ya kukuumiza anapokuwa ameachana nawe. Hicho kitu lazima kinamuuma, sababu za kuachana asilimia 100 nyingi ni ndogo, kwa hiyo bado wanakuwa wanaumia. Lakini 12, wakati mwingine ex wako anatamani wangeweza kuwa na wewe tena. Ex wako hicho kitu anakipenda, anatamani kwa nini msirudiane na msiwe pamoja. Lakini mwisho, mpenzi wako wa zamani ana hamu sana ya kujua unafanya nini tangu mwachane. Hicho kitu ndo maana ataanza kuulizia, atatumia ndugu jamaa marafiki. Sasa ukigundua hizo zote, ni kweli ni ishara za kutaka kurudi, lakini usije ukakitumia kama kigezo cha kulewa, kuchanganyikiwa, kudata na kuanza kumtafuta, kumpigia simu na kumbembeleza. Hapana, hata kama uone ishara hizo, usichukue hatua yoyote ya kumlazimisha. Unachohitaji ni kuzidi kuongeza mvuto taratibu, kuongeza mvuto taratibu. Mwisho wa mwisho yeye mwenyewe itakuja ifike ile level arudi kwa furaha, amani Na kwa mafanikio. Tuna vitabu vingi vya kumrudisha ex. Utamrudisha ex, utapata mafanikio na utapata ndoa rahisi. Asante sana.